يا من يحب الله آنست الهدى لما اتبعت من المحبة أحمدا.
A'udhu billahi minash shaitani arrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma afdalus salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibillahi alamin almusamma fis samai bi Ahmad wa fil ardina bi Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Alhidaayah, leo tunapenda kukumbushana na kufunzana kuhusiana na aqiqa. Je, aqiqa ipo katika Uislamu au haipo? Ina asili au haina asili? Kwanza, aqiqa ni nini? Aqiqa ni lile chinjo ambalo linachinjwa siku ya saba baada ya kuzaliwa kwa mtoto ili iwe fidia kwake. Na kumepokelewa mapokezi mbalimbali kutoka kwa watukufu maimamu watoharifu na vile vile kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuhusiana na umuhimu na masala haya ya aqiqa. Kuna hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Al-Imamu Sadiq alayhi salam, anasema kullu mauludin murtahinu biaqiqatihi, kwamba kila mtoto anakuwa ni rehani kwa hakika yake. Kwa maana hiyo, baada ya kuzaliwa kwa mtoto na wazazi, ili washukuru neema hii waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kupata mtoto, basi wanapaswa kufanya kichinjo ili kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mtoto anakuwa ni rehani mpaka hadi pale tu atakapofanyiwa aqiqa. Kwa maana hiyo, ili mtoto awe mwema, ili uweze kustafidi na neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya huyu mtoto, inapaswa ufanye chinjo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unaweza kuuliza kwamba nimesema rehani, mtoto anakuwa ni rehani. Rehani ni nini? Kwa hiyo pale niliposema rehani namaanisha hivi kwamba kitu hauwezi ukastafidi nacho mpaka hadi pale ambapo utakuwa na uwezo wa kukikomboa. Kwa hiyo rehani inakuwa pale ambapo unakuwa unahitajia kitu, kisha wewe unakuwa hauna uwezo, unaenda kwa yule ambaye ana uwezo na kitu hicho, yeye mwenyewe sasa ima atakupa bila masharti au atakupa kukwambia lete kitu uweke kwangu, kisha siku ukija kupata pesa au uwezo wa kukikomboa kile kitu ndio uje kufaidika nacho na uchukue kitu chako. Kwa hiyo mtoto naye vile vile anakuwa ni rehani, hauwezi ukastafidi naye mpaka hadi pale tu ambapo utamfanyia aqiqa yake siku ya saba. Na siku ya saba ni muhimu sana kwa mtoto, na miongoni mwa vitu ambavyo unapaswa kumfanyia mtoto siku ya saba ni hivyo ambao tumesema, mojawapo ni aqiqa, vile vile ni kumuita jina, kingine ni kutoa sadaka pale ambapo utamnyoa, kwa sababu siku ya saba inabidi mtoto anyolewe na vile vile aweze kutahiriwa. Sasa je, ni zipi kanuni na sharti na hukumu za aqiqa? Amesema al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, lamma suila anil aqiqa qal shatun au baqara au badna thumma yusammi wa yahliqu ra'sa al-mawludi fi al-yawm as-sabi' wa yatasaddaqu biwazni sha'rihi dhahaban au fidda.
Alimamu Sadiq anasema pale ambapo aliulizwa kuhusiana na jambo la aqiqa, akasema kwanza kabisa aqiqa ina masharti yafuatayo. Chinjo ambalo unapaswa kulichinja katika siku ya saba ili iwe fidia kwa mtoto ni wanyama wafuatao, sio kila mnyama. Kwanza inawezekana ni mbuzi au ng'ombe au ngamia, na hao wote wana masharti pia katika umri wake. Kama atakuwa ni ng'ombe au mbuzi, basi anatakiwa awe ameshatimiza miaka 2, na kama ni ngamia basi awe ameshatimiza miaka 5. Inawezekana ikapungua, lakini ule mustahabu na usuna ambao unatakikana ndio huu, kwamba ng'ombe asiwe amepungua miaka 2 au mbuzi au kondoo, anatakiwa awe ameshafikisha umri huo. Na ikiwa ni ngamia basi awe na umri ameshafikisha miaka 5. Sharti zingine za mnyama ambao unamchinja, kwanza ni lazima awe amesalimika kutokana na aibu, kwa sababu inawezekana ukapata kondoo au mbuzi au ngamia ambaye tayari ana aibu, ima atakuwa anachechemea au ni kipofu au sikio lake limekatwa. Lakini ni vizuri ukampata yule ambaye atakuwa tayari hana hizo aibu zote, kwa maana asiwe anachechemea, kwa maana yani asiwe kilema au asiwe kipofu au asiwe amekatwa hata kiungo chake chochote, awe ni salimu kabisa, awe salama, viungo vyake kila kitu viko vizuri. Kwa hiyo hayo ndio masharti ambayo yanatakikana yawe katika huo mnyama ambao unamchinja. Sharti lingine ni mnyama kama ilivyo kwenye hadithi ni kwamba mbora wa hiyo kichinjwa ambao utakifanya ni yule ambaye atakuwa ni mnono. Usichinje yule ambaye atakuwa ameshakonda basi ndio unajichagulia. Chukua yule ambaye amenona kweli kweli, alafu chinja na iwe ni fidia kwa mtoto wako. Sharti lingine la kichinjwa ambacho utakifanya kuwa ndio hakika ya mtoto wako ni kwamba ikiwa ni mtoto wa kike basi ukamchinjia mnyama jike, na akiwa ni mtoto wa kiume basi ni vizuri ukamchinjia mnyama dume, na wala sio vizuri ukafanya kinyume chake. Katika sharti lingine la hichi kichinjwa ambacho nakifanya kwa ajili ya hakika, kwa upande au wale wazazi ambao wamebahatika kupata watoto mapacha, basi ni vizuri wakawachinjia vichinjo viwili, kwa maana ya wanyama wawili, na wasichinje mmoja, ingawaje inaweza ikatosheleza, lakini ni vizuri zaidi wazazi wakachinja wanyama wawili kwa ajili ya watoto hao mapacha. Na miongoni mwa masharti vile vile ya aqiqa ni kwamba inajuzu kukata ile nyama ya ile chinjo pasina kukata mifupa yake, kwa maana ya kwamba ile nyama wewe ikate tu au uinyofoe, lakini angalia na kuwa makini usije ukakata mifupa. Na miongoni mwa masharti ya aqiqa ni kwamba lile paja basi ni vizuri mkaliweka mahsusi kwa ajili ya yule kabila. Kabila ni yule mwanamama ambaye alikuwa na usimamizi wa mambo yote ya kujifungua mwanamama husika ambaye ndio mwenye mtoto anayotakiwa kufanyiwa aqiqa. Kwa ibara nyingine tunasema kwamba paja basi mpeni yule mkunga. Na miongoni mwa masharti ya aqiqa ni kwamba wale wazazi wawili wa mtoto husika wasije wakala ile nyama, kwamba ni makruhu, haijakatazwa, lakini ni makruhu kwa wazazi wawili kula lile chinjwa ambalo limefanywa ndiyo aqiqa kwa mtoto wao, na vile vile hata wale ambao wako katika ile familia, ni vizuri wasile, bali ni vizuri zaidi ile nyama ikachinjwa ikapikwa na wakaitwa masikini wa Kiislamu 10, na wakizidi itakuwa ni vizuri zaidi, ili waje kupata ile kitoweo au nyama ambayo imechinjwa kwa ajili ya aqiqa. Aqiqa ni lazima kwa yule ambaye ana uwezo, lakini kwa yule ambaye mtu hana uwezo basi kwake inakuwa ni mustahabu, kama ataweza basi afanye. Na yule ambaye amekuwa hajui kama wazazi wake walimfanyia aqiqa au hawakumfanyia, basi ni vizuri na yeye akajifanyia aqiqa, kwa sababu aqiqa haina muda maalum wa kujifanyia, bali ni muda wowote ambao utajihisi tu we mwenyewe kufanya. Ukipata uwezo basi fanya. Lakini mustahabu muakada ni ile siku ya 7 mtoto akishazaliwa. Kwa hiyo hayo ndiyo masharti ya aqiqa. Na vile vile miongoni mwa adabu ya aqiqa kwamba baada tayari kwamba mmeshachinja mnyama husika, ikiwa ni ng'ombe au mbuzi au kondoo awe ni ngamia, basi msije mkafanya kitendo hichi. Kitendo chenyewe ni kwamba msichukue ile damu ambayo mmemchinja mnyama mkampaka mtoto kwenye kichwa, kwa sababu kuna baadhi ya watu makafiri hutoa kafara na wakishafanya hiyo basi wanawapaka watoto wao damu kwenye kichwa. Uislamu umekataza hili jambo kabisa. Mtu yeyote asije akachukua ile damu ya kichinjo cha hakika akampaka na kumloanisha mtoto wake katika kichwa. Wa ila huna aqul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
النور يا حقل الندى، ماذا يحب الله؟ تسأل دائما.